Kwa majina naitwa Dr. Nassoro Deus, ni daktari kutoka hospitali ya Manyamanyama. Mnamo siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 8 mchana tulipokea mhanga wa ajali ya kushambuliwa na mnyama aina ya tembo akiwa na majeraha katika upande wake wa mguu wa kushoto kwenye paja, kwenye paji lake la uso pamoja na mvunjiko kwenye mkono wake wa kwenye bega la kulia, kwa maana mkono wa kulia upande wa juu. Mgonjwa alipatiwa matibabu ambapo alifungwa muhogo kwa maana kustabilize ile sehemu aliyovunjika. Hali ya mgonjwa mpaka sasa anaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo ndo ripoti ambayo tuko nayo kutoka kwa madaktari wetu, wanaendelea na huduma katika hospitali ya Manyamanyama.
Kwa jina naitwa Koga Juma, nimetokea sehemu moja inaitwa Taraguru. Nilikuwa naishi na Baraka Amos Petro. Sasa baadaye nilikuwa nimetoka, nikapigiwa simu muda wa saa 8 kasoro, wakaniambia hivi, njoo nyumbani, mtoto amekanyagwa na tembo. Sasa nikaja, nilivyokuja nikamkuta hapa Manyamanyama, kumkuta na majirani zangu, amevunjika mkono wa kulia na kwenye paji hapa, kwenye uume wake hapa anasikia maumivu na kwenye sikio. Matibabu ndio hivyo, changamoto hela ndio imekuwa ya shida, matibabu mpaka sasa hivi hajapata tibabu mazuri kamili. Sasa ndio hivyo tunajipiga piga kinani, tunajipiga piga uko tuchange change ndio tupate nano. Kuona wenyewe wanasema hawana hata hela hapa tulipo, yani ni basi. Kwa tunaomba hata serikali tusaidieko kwa sababu wenyewe ndio wamefanya ama minyama yao haya. Mpaka sasa hivi hatuna, mtoto anazidi kuumia, yuko hapa na hali mbaya, ni kukema tu.
Naitwa Mkama Mgeta Mtiama, ni mkaaji wa Bitaraguru, mtaa wa Jiwe Moja. Mimi sio mzazi wake, lakini ni mzazi mlezi. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye shughuli za kuhangaika, nasema huyu mtoto amejeruhiwa na tembo. Nikawauliza mko sehemu gani? Wakasema tuko hospitali Manyamanyama. Tiba ya kwanza ilikuwa ni kumuongeza maji, ambao wao walitoa fedha zao mfukoni. Nikajaribu kutafuta fedha kwa ndugu na jamaa, basi wenye kurushia wakawa wananirushia hela, basi nikaenda nikanunua vile vifaa. Maisha yangu sio ya kusema kana kwamba ninaridhiki, hapana. Anachonipa Mungu ndicho hicho ninachokipata pamoja na familia zangu ambazo nilizo nazo pale nyumbani.